Nilikuwa naogopa kwa sababu sijachumbia. Haya, mchumba mwanamke anakuona binti wakati umeharibika, alafu umeona usoni kumekaa vibaya, alafu naenda unasema nakupenda. Anakumbuka kwanza puani kulivyokuwa siku hiyo. Sasa washirika wengi wanakwepa kujazwa Roho Mtakatifu. Hata ukihubiri ukasema ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu, hebu wapite mbele. Hata ukisema sema haleluya, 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 unashangaa haleluya, haleluya, haleluya. Mwingine akisikia hivi, wewe una pepo naye weka mikono namna hii. Wewe tunataka kujaza Roho Mtakatifu, alafu na wewe unaanza kuhangaika na mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Tunataka wewe ujaze Roho Mtakatifu. Huyo muujiza umeshashuka, tunataka na wewe ushuke, na ndio maana Roho yupo mahali hapa. Wewe usipojazwa ni tatizo ni lako, sio tatizo la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko tayari kukujaza sasa. Unajua, nilisema siku ya Jumanne, nikasema wanakwaya wana bidii ya step kweli. Yaani wana bidii ya step kupita maelezo. Hawana bidii ya kumtafuta Roho Mtakatifu. Na shetani tunayekabiliana naye, hatukabiliani na shetani kwa step. Tunakabiliana na shetani kwa nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu zinapokaa ndani yako, ndipo na uwezo wa kukabiliana na shetani sawa sawa.
Yes.
Kanisa lolote ambalo nguvu za Mungu zinatembea sawa sawa kanisani, hakuna haja ya kukemea mapepo. Mtu anapoingia pale mlangoni, jambo la kwanza lazima pepo liungue, lianze kukimbia kwenda huko nje badala ya kuingia ndani, maana nguvu ya Mungu imetawala ndani. Unajua, nilienda kuhubiri kijiji kimoja, sijui nilishuhudia hapa, sijaelewa. Baada ya kwenda kuhubiri, waliponiomba kwanza, mchungaji aliponiomba kwamba nikahubiri, nikasema haina shida. Akasema lakini kule kuna wachawi bwana. Nikasema tatizo hamna. Akasema siku tulipokuwa tunaenda kumweka mzee wa kanisa pale, usiku tulilala chumba kimoja, wachungaji na wazee wa kanisa. Sasa mzee wa kanisa zunguke kule upenuni usiku ajisaidie. Anapozunguka kule upenuni, ganda kubwa la makaranga yale mekundu makubwa yale lilimkaba huku shingoni huku. Alikohoa masaa yasiyojulikana. Anakohoa upenuni. Imekamata, hakuna jinsi. Jamaa anakohoa. Baada ya masaa yasiyojulikana ndipo lilitoka ganda la karanga, na siku ile hakula karanga kabisa. Lile ganda lilipitia wapi? Akaenda mchungaji mmoja wa Pentecost, akaenda kuhubiri, akasema wachawi hamniwezi, wachawi hamniwezi. Yaani dakika sifuri alianguka kifafa chini pa. Lindali limoja likasema leke tumuhobokera kapyane. Yaani ngoja tumsamehe. Akafanya nini? Akarudia tena. Yule mchungaji yule mtu aliposema leke tumuhobokera kapyane, aliamka mchungaji. Alikimbia hivi, visogo vilikuwa vinapiga huko. Aliacha wanakwaya kwenye uwanja. Aliacha wanakwaya kwenye uwanja. Akakimbia. Sasa mimi nilipokubali kwenda kuhubiri kule, yule mchungaji anaponiomba, yule mzee ambaye ganda lilimkamata shingoni, alifunga safari toka kule kijijini mpaka kwangu. Akasema, mchungaji, na siku umekubali kuja kuhubiri kwetu. Nikasema ndio. Akasema na historia lakini? Nikasema ninayo. Akasema moja. Nikasema wewe mlilala chumba kimoja na wachungaji na wazee wa kanisa. Ulipotoka nje kuzunguka huko, ganda lilikukaba shingoni. Ulikohoa masaa yasiyojulikana. Baadaye nilipotoka ndipo kaenda kuamsha wachungaji na wazee wa kanisa. Jamani mwenzenu nilitaka kufa huko. Akasema sawa, mbili. Nikasema mbili. Mchungaji mmoja alisema wachawi hamniwezi. Alianguka.
Ndani moja nikasema nikatumuhobokera kapiani. Yule mchungaji alipoamka alikimbia, visogo vilikuwa vinapiga huku. Akasema mchungaji, basi nilifikiri labda huna taarifa. Kwa hiyo alikuja kunitishia kwamba niogope kwenda kuhubiri mahali kule kwa sababu kuna mambo ya uchawi wa namna hiyo. Nilienda pale piga injili siku ya kwanza, sikuwachelewesha wachawi, niliwaanza siku hiyo hiyo. Mimi kwenye wachawi niko najisikiaga kuhubiri vizuri, yaani kwenye wachawi. Na kama ingelikuwa ni uwezo wangu wa kujihamisha, yaani mazingira mengine nikienda nasema ningehamiaga leo leo tukabiliana. Mimi nataka kumpima Yesu wangu jinsi alivyo na mamlaka, jinsi alivyo na uwezo, jinsi anavyofanya maajabu katika maisha yangu. Walisema kwa pamoja, wakasema wewe huna historia ya kijiji chetu. Ibada ya jioni. Nikasema nina historia sana, ila mliowaloga wanatosha, sio wote wanaoweza kurogeka. Nilihubiri siku ya kwanza, nilihubiri siku ya pili, nilihubiri siku ya tatu. Nikaona usiku wakati nimelala, wanafukua wanaweka dawa kwenye uwanja tunapohubiria. Asubuhi wamepika chai. Nikasema jamani, ngoja naomba wachungaji na wazee wa kanisa tusitoke kwanza, nina neno la kusema. Mzee wa kanisa akasema hapana mchungaji, naomba kwanza tukae sisi wazee wa kanisa. Nikasema nisikilize, nimalize ya kwangu kwanza, alafu ndipo seme ya kwako, mbaki na wazee. Nikasema naomba leo tuingie kwenye maombi. Nimeona wanafukia madawa kwenye uwanja tunapofanyia mkutano. Mzee wa kanisa akasema mchungaji, na mimi ndicho nilichotaka kusema, hicho hicho ndicho nilichokiona, hicho hicho ndio Mungu tunayetaka, Mungu anayesema, Mungu anayeonyesha mambo yaliyo mbele yako. Maana Roho Mtakatifu akikaa kwako atakuonyesha hata mambo yaliyofichika. Tumeingia kwenye maombi, nikashangaa watu wengine wanatoka huko wameanguka. Yaani anaanguka anainuka, anaanguka anainuka, wanamshika mmoja huku, mwingine anashika huku, wanamleta. Nikiweka tu mikono hivi ameshapona. Mwingine wanatoka wamemleta, wakiweka tu mikono hivi amepona. Jioni baada ya kuhubiri, kumaliza ibada ya jioni, nikasema wote ingieni kanisani, mlikotoka hamjatoka vizuri. Na sikuwa na washirika wangu, mimi nilialikwa tu kwenda kuhubiri. Waliomba kwaya mbili tu za makanisa mengine. Maana mimi nawaambia kila kanisa ninalochunga, mwanakwaya atakayedondoka na mapepo tulikoenda kuhubiri, ninatoka nimemtenga huko, ukananiambia ana uhusiano gani na mapepo mpaka yamemuingia, alafu na sare yake anamdondosha chini. Nikawaambia wale wanakwaya na wachungaji wao walikuwepo pale, nikasema sasa mlikotoka hamjatoka salama, nguvu za Mungu hazipo. Mpaka wazee wa kanisa wenye mastepu maarufu wanakaa mstari ya mbele. Unajua wanakwaya wale wapiga mastepu maarufu wanakuwa mbele kwa ajili ya kufunika ubaya wa huku nyuma, ili wale wanaokosea stepu wasio wanaonekana. Kwa hiyo wanawaangalia wale wanaopiga stepu vizuri. Siku ile nataka nikwambie, wale wazee wa kanisa wanakwaya wale wapiga mastepu maarufu hawakukaa mstari wa mbele, walikaa mstari wa nyuma, hawakuamini kama wamepona. Kwa hiyo walikuwa wanapiga step wakaangukaje huku nyuma, maana mbele itakuwa ni aibu sana. Nikasema hamjatoka sawa sawa na hamna nguvu za Mungu. Nikasema kuanzia saa ninayosema hii, atakayerudia kuanguka ninamtenga leo leo mbele ya wachungaji wenu hapa, mpaka kanisani kwenu nakokwenda. Tumekuja kuhubiri, sisi ndio tuna nguvu za Mungu. Tunasema Roho Mtakatifu yupo, Yesu yupo, Mungu Baba yupo. Sasa wachawi wanaingilia wapi na mapepo yanakokuangusha? Nikasema sasa mjaze Roho Mtakatifu.
Yaliyofanyika pale hayakuwa ya kawaida. Yaliyofanyika pale hayakuwa maombi ya kawaida. Watu walijazwa Roho Mtakatifu, watu walinena kwa lugha. Kale kakanisa utafikiri kanataka kutikisika, yaani ni kama kanaweza kakaanguka. Nguvu ya Mungu ilivyoshuka pale, hakurudia mtu kuanguka mpaka tulipomaliza mkutano. Kama wanakwaya wangejua umuhimu wa Roho Mtakatifu, nataka nikuambie, wangehangaika kwanza na Roho Mtakatifu. Zile sitepu ni namba 2. Ukichanganya Roho Mtakatifu na sitepu, maajabu yanatendeka. Huwa nawashangaa sana. Yaani mtu nasema kujazwa Roho Mtakatifu, yaani mtu anakwepa. Kama kujajazwa Roho Mtakatifu pita mbele. Unashangaa mtu anakwepa, anakaa tu huku mimi nimejaa. Haya, tuombe wote tunene kwa lugha. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Shetani mkubwa. Wakati wa kuomba pamoja wote ni wa kunena kwa lugha, na ndio maana leo Bwana anaenda kufanya maajabu mahali hapa. Roho Mtakatifu anaenda kumwagika kupita viwango vya hatari. Tunataka washirika wa Tanzania Assemblies of God ndani ya miaka 13 hii tunasema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Washirika waogelee juu ya Roho Mtakatifu, hata wachawi waache kuwaroga, waache kuingia kwenye nyumba zao. Sasa wewe kwepa Roho Mtakatifu alafu wachawi wakushughulikie. Niliwaambia nikasema, mshirika mmoja nilikuta nilikuwa nahubiri mahali, akasema nina ushuhuda. Wakamkaribisha kushuhudia, akasema ninashukuru sana baba mchungaji, asante kwa maombi yako, na mama mchungaji, wazee wa kanisa na washirika wote. Yaani usiku wa leo nilitegemea nakufa kabisa, ni maombi yenu ndiyo yaliyonifikisha hapa. Sasa mimi nasubiri ni nini kilichomfikisha hapa. Anasema usiku wa leo wachawi wameniminya. Wameniminya. Kama kawaida waliponipa kuhubiri sikumchelewesha. Sikumchelewesha. Nikasema we mama, ungekuwa kanisani kwangu ningekufukuza leo leo. Hayo mapepo wachawi wanapokuminya waliingilia wapi na ulikuwa na mkataba gani mpaka wamekuminya? Ndio mambo ya kushuhudia mbele hapa wachawi wanavyokuminya. Na wapo wengine hapa wananitazama na macho makubwa makubwa, wameshughulikiwa kweli hata leo. Ila ni siri yao, hawatarudia kushuhudia. Wangekuwa wamepata nafasi wangeshughulika, yaani wangeshuhudia jinsi ambavyo wachawi wamewashuhudia, wamewashughulikia juu ya usiku wa leo. Usiku wa leo tu wameminywa. Siri yako tu. Ila Mungu anajua na wachawi wanajua kwamba wewe ni kiti chao. Hawezi wakanigandamiza mimi, yani mimi mwenyewe na Roho Mtakatifu na Mungu Mwana na Mungu Baba, wote wamekaa ndani yangu, alafu wananikalia. Wanakubeba, wanaenda kukukalia Marekani, wanaenda kukukalia China. Alafu naamka asubuhi umechoka, unaongeza na usingizi wa nyongeza. Nasema nimechoka. Umechoka, ulikuwa unalima usiku. Mimi ninamshukuru Mungu aliyeruhusu mapepo duniani. Yasingekuwepo hayo, wengine tusingeokoka. Shetani anapofikiri ananitesa, kumbe mimi ndio nilikuwa naokoka. Nimepita kwenye mapito mateso makali ya wachawi. Hayo ndio yaliyosababisha mimi niokoke. Na watu wanafunguka wanapoingia kwenye mateso ya magonjwa, shetani anapowashughulikia ndipo wanapofahamu Yesu yupo anayeponya. Unajua shetani angekuwa anaelewa, singekuwa analeta magonjwa kwa watu. Anapoleta magonjwa ndivyo wanavyomkimbia. Hata hapa tungewakaribisha wengine washuhudie, mupo kwa sababu Yesu aliwaponya.
Amen.
Lazima umati kama huu hawezi wakakosekana ambao wameokoka kwa ajili ya shida walizokuwa nazo, mateso waliokuwa nayo, hata Yesu akaingilia kati akawafungua, Shikilia Yesu. Sasa nashangaa mtu anapokwepa juu ya kujazwa Roho Mtakatifu anategemea nini? Maana yake wachawi waendelee kufanya nini? Kumuminya. Mtu yeyote asiye na Roho wa Kristo, na ndio maana katika kitabu cha Warumi anasema mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo huyo si wake. Roho Mtakatifu ndiye atakayetunyakua kwenda juu. Watapiteje kwenda mbinguni bila Roho Mtakatifu? Mabawa yetu ni Roho Mtakatifu, ndiye atakayetunyakua kutupandisha pale juu. Hatuna manyoya kwenye mikono humu, lakini Roho Mtakatifu ndiye atakayetupandisha pale. Wewe unapokwepa kujazwa Roho Mtakatifu unategemea nini? Nilienda kwenye kanisa moja nikasema wanaume sisi ndio wagumu sana kujazwa Roho Mtakatifu, ndio tuna mawazo kama ya kwangu nilivyokuwa na wazo. Nikahubiri, nikasema sasa ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu wapite mbele. Wakapita, nikakuta hakuna anayepita. Nikasema wote mmejazwa eh. Nikasema wote piteni mistari ya mbele hapa, kaeni mbele hapa. Wakakaa hapa. Nikashangaa jamaa, jamani tuombe sasa wote tunene kwa lugha. Wana jamaa wanaenda kukanyaga ukuta kule, wanakanyaga ukuta kule, wanaruka, wanapiga wanawake na ngumi. Nikaanzisha pambio. Nikasema ninyi mmejazwa Roho Mtakatifu. Tena walikuwa wanaume. Nikasema wanawake wamejazwa kweli, lakini wanaume hawajajazwa. Nikasema wanaume kaeni mistari ya mbele huko. Ninyi wanawake mmejazwa Roho Mtakatifu sawa sawa, ninyi kaeni nyuma yao, mtaweka mikono hivi muwaombee wanaume wajazwe. Roho Mtakatifu alishuka. Wale waliokuwa wanakanyaga ukuta, nikashangaa wanasema tunakwenda, tunakwenda, mapepo yamechemka, tunakwenda. Tunafikiri mtu amejazwa Roho Mtakatifu anakanyaga ukuta, kumbe ni mapepo yanataka kubomoa kanisa. Wapi mapepo yanawazia vizuri kanisa? Watu wamepaka rangi vizuri, anaenda kukanyaga ukuta bila utaratibu. Watu wametumia gharama bwana. Roho Mtakatifu ni mstaarabu. Wanaume ni waoga sana kujazwa, ila wakwetu kule Mbeya, sio wa huku Dar es Salaam. Wakwetu kule Mbeya kule wana matatizo sana. Wa Dar es Salaam wako vizuri.
Akina saba saba.
Na kama wapo tunaenda kuwaona leo. Wakijikaza kwamba wamejazwa Roho Mtakatifu, wanene kwa lugha. Wasiponena kwa lugha na wapitisha mwenyewe. Na mvuta na mkono tuende kwenye mstari huu. Sasa chagua upite mwenyewe au nikupitishe mimi. Sisi hatuhitaji mshirika. Hatuhitaji mshirika yeyote awe hajajaa Roho Mtakatifu, awe mzee, awe kijana, awe binti, awe nani. Kila mshirika wa Tanzania Assemblies of God tunahitaji ajaze Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Wakorintho,
Sema utafuteni upendo na kutaka sana karama za Roho, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Sura ya 12. Sura ya 12.
Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye anayenena kwa lugha hasemi na nani jamani?
Sema na watu.
Hasemi na watu, anasema na nani? Na Mungu, mambo ya siri ambayo yako moyoni mwake. Nani mshirika ambaye